Sasa baby, mimi nilikuwa na shida ya, yaani nilikuwa nina shida ya hela kwa sababu kuna rafiki yangu ana, yaani sijui nikwambiaje, ana pati yake, kwa hiyo nilikuwa kuna vitu nataka nimsaidie. Sasa ilikuwa ni shida ya 300,000. Nilikuwa naomba unisaidie bibi wangu hela.
300,000?
Yeah.
Usijali, hiyo ni ndogo sana. Kwa mtoto mzuri kama wewe 300,000 kweli nitaacha kutoa?
Jamani, kweli utanipa mimi?
Nitakupa, usijali.
Mimi ndio maana nakupenda.
Hata mimi
Kwa hiyo hela naipata.
hela unaipata, usijali. Si unajua
Sasa hivi ni sasa unanipa hela.
naweza nikakutumia hata.
Mkono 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 mkono.
Baba Kipara. Huyo nani tena?
Ah, mke wangu huyu ni dada yake na mchungaji.
Mimi mdogo wake mchungaji.
Amekuja hapa kuniambia kwamba saa 10 niende ibadani mke wangu.
Sawa kama siku hizi ushakuwa pasta.
Ah, mke wangu, si unajua inatakiwa tumrudie Mungu mke wangu. Kwani kuna tatizo?
Haina shida, sasa utanikuta nyumbani.
Dada bye.
Haya mke wangu.
Na
Ah, mke wangu.
Sasa baby nikwambie kitu.
Ndio.
Kuna rafiki yangu nilikuwa namfuata hapo. Ongea kwenye simu sawa?
Hamna shida basi. Nitakutumia usijali eh. Si unajua nakupenda.
Sawa.
Na mabutu yako matatu haya.
Haya basi.
Haya, baadaye.
Bye.
Haya haya. Jamaa anaanza kukimbia kabla.
Hello sweetie. Mambo yanakuaje bwana mpenzi wewe? Wallahi vile nimekumisi sivyo kawaida kipenzi cha moyo wangu. Nimekaa hapa nimekusubiria kuliko hata TANESCO. Sawa sweetie, mimi nakusubiri na hicho kisurprise chako hicho si ndo ninachokisubiri na sura yako tu mama. Yenyewe pale pale pa siku zote kwenye ule mkuyu wetu, si unaujua? Hata matunda na yenyewe yameanza kudondoka ni kwamba nimekumisi. Hebu wahi chap.
Jioni.
Mpenzi umefika?
Ndio baby nimefika.
Wow. Kila siku narudi utotoni jamani nini jamani. Mambo kwa mzima.
Oh, mimi
Ambaye nilikuwa kumisi kwamba kati kabla hujafika hapa kulikuwa kuna baridi, umefika tu. Si umeona unajipepea joto mpenzi wangu.
baby nilivyokumisi mimi natumai hujanimisi kama mimi.
Sema tu ndio hivyo ni wivu wako tu, mimi nimekumisi balaa, nimekumisi kama milango ya pikipiki mpenzi wangu.
Kwa nini nimisi kama milango ya pikipiki?
Sasa milango ya pikipiki utaiona wapi? Lazima uimisi mkeo. Yaani unaona uachaga ushamba na ukiambia vitu na
Ah, basi basi basi.
Ndio hivyo nimemwambia mpenzi wangu mimi nina jambo la kuongea nawe. Yaani hata kukumisi kwenyewe mpenzi wangu. Nilikuwa nawaza utafika saa ngapi maana yale maneno yalikuwa yanaanza kupotea potea. Unajua mawazo yangu mimi nasahaugi nyumbani.
Jamani, si unasahau nyumbani wewe unakuja naye. Umesikia?
Mawazo yangu yanabaki nyumbani bahati mbaya tu mpenzi wangu.
Na kila siku nikiangalia mimi nazidi tu kukupenda.
Jamaa ukiniambia mimi ndo ninakufa mtoto wa watu. Ndo nawaza.
Angalia basi huku niangalie mimi.
Nakuonea aibu na wewe.
Ah, acha ujinga niangalie.
Jamaa mama wewe.
Acha basi hizo usinionee aibu. Mimi ndo natakiwa nikuonee aibu.
Sasa siku moja moja tu tunagawana majukumu mama, si unasahau. Aibu hizi.
Aya bana, unachekesha sana. Mimi ndo hata nisipokuona waga sinaga furaha.
Se. Yaani
Nini? Una shida gani?
nywele zinawasha mpenzi wangu, ungejua tu.
Acha ujinga bana, wewe niangalie. Wewe unanipenda mimi?
Sasa nikwambia nywele zinawasha.
Ah ah, wewe unanipenda mimi? Aya, tuangalie.
Ehe. Na kujificha kwenye miti.
Twende.
Ehe. Kwa hiyo ndo kujificha kwenye miti. Ndo mpenzi. Mbona sasa unaniacha kule unakimbia kwenye miti huku ehe? Ndio michezo ya kihindi unajificha huku chini ya miti. Mambo ya chini ya miti nini? Kama mbano na haja uniambie mpenzi jamani nipeleke chooni.
Ina maana kuna mtu anajificha nyuma ya mti. Ni nani huyo?
Wewe ngoja kwanza. Yaani huyu bwana nilikuwa na mpenzi wangu hapa.
Hebu ngoja nimwangalie.
Na mpenzi wangu nimekaa naye hapo. Namuonyeshea hata tabasamu la upendo kwamba naye nampenda kulikoni. Ananikimbia hapo, anakimbilia chini ya miti. Yaani anajificha chini ya miti, mimi namwanga, yaani ananiacha mimi huko, anajificha mimi chini ya mti.
Kwa nini anajificha?
Sijui mimi katu haya toka kama ni chooni nakupeleka.
We binti, nini umekosa kwangu?
Nini kwani?
Namsaliti mke wangu kwa ajili yako wewe. Na wewe kumbe unanisaliti.
Blaza. Blaza.
Sikujui namjua huyu. Sikujui wewe, sikujui.
Sikia, huyu binti ametoka kuniomba 300,000 sasa hivi.
Baby, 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 usimsikilize, usimsikilize.
Blaza samani.
Ni muongo, ni muongo.
Ametoka kuniomba 300,000 sasa hivi.
Wewe, wewe, acha
Sawa?
300,000 mtaji au ya kunilisha mimi, maana mimi
Sikia, afu binti sikia. Wewe binti usinipande kichwani, sawa? Wewe nimeamua kuchepuka kwa mke wangu kwa ajili yako na wewe unachepuka.
penda watoto 2000 utakuja kufa wewe.
lione.
Haina shida.
Yaani una mke na unafuata katoto ka 2000, sikata kuwa na pressure. 300,000 si mtaji hata unipe mwanaume mwenzako.
300,000 wewe na wewe usikazini 300,000 amenipa. Amenipa?
Sasa nimekutana.
Nini?
Bahati mbaya.
Lakini 300,000 mtaji.
Yaisha, haya twende nyumbani huko. Nyoko.